Mwijaku ni mtangazaji wa Clouds na sote tunafahamu kwamba yuko Konde Gang. Yuko Konde Gang kwa maana gani? Yuko Konde Gang kwa maana ya ni moja kati ya watangazaji ama wapambe wa Konde Gang, watu ambao ni kama machawa hivi, kwa sababu tunaona sasa hivi katika pande zote mbili, au sio bana? Ukienda WCB utakutana na watu kama wakina Juma Lokole pamoja na wengineo hapa na pale ambao wamekuwa wakiposti sana kuhusiana na WCB ama wasanii wa WCB, na of course wamekuwa wakipushi sana kazi za wasanii wa WCB. So Mwijaku yeye yuko Konde Gang na of course amekuwa karibu sana na Harmonize na amekuwa akisupport sana ama akiposti sana kazi za Konde Gang pamoja na wasanii wa Konde Gang. Kwa mfano sasa hivi anaepushi sana kazi ya Angela, kazi yake mpya inaitwa Nobody, na amekuwa akiposti sana clip ama video clip za watu ambao wamekuwa wakicheza wimbo Nobody wa Angela. Sasa tunajua sote kwamba kama Mwijaku yuko Konde Gang, maana yake ni kwamba hayuko upande wa Diamond, na of course amekuwa akimrushia sana maneno mengi sana Diamond. Kwa mfano jana ameweka posti na kuandika hapa chini, of course hii ilikuwa ni kwenye Twitter, akaandika pesa ya dhulma hata uisafishe katika mkono wa Eid haiwezi kutakata, akiwa na maana kwamba kile ambacho Diamond amekifanya jana pande za Tandale pale, lakini pia Mkubwa Fella kule Mbagala, lakini pia Babu Tale ambaye jana yeye alikuwa pande za jimboni kwake kule Morogoro Kusini Mashariki pamoja na kule Kigoma, kote huko Diamond Platnumz ametoa mkono wa Eid kwa wakazi wa maeneo hayo kwa kuwapa pesa, lakini pia kuwapa vitu kama chakula na issues zingine kama hizo. So Mwijaku anachodai ni kwamba hizi pesa ambazo Diamond anazitoa ni kama anazisafisha hivi kwa sababu ni pesa za dhulma, na kupitia dini ya Kiislamu ni kwamba hata kama ukisafisha vipi pesa ya dhulma inabaki kuwa pesa ya dhulma. Sote tunafahamu kwamba Mwijaku yuko upande wa Harmonize, so amekuwa akimrushia madongo mengi sana Diamond, na wakati mwingine amekuwa akizungumza vitu vya kweli, lakini wakati mwingine amekuwa akizungumza vitu ambavyo vimekuwa moja kwa moja vinatia shaka kuhusiana na ukweli wake. Kwa mfano kama hili, anajuaje kama hizi pesa ambazo Diamond ameweza kuzitoa jana ni pesa za dhuluma? Ana uhakika gani? Lakini pia ana ushahidi gani? Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli yanaweza katika mitandao na mwisho wa siku yanaishia huko huko katika mitandao. Sasa mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Je, unadhani Mwijaku anafanya sahihi? Na vipi wale watu ambao of course wako upande wa Diamond na wenyewe of course wamekuwa wakifanya mambo mengi sana kuhusiana na Diamond, labda pengine na wasanii wa WCB, na wao wako sahihi? Sasa hivi makundi mawili mahasimu yote yanachawa ambao wamekuwa wakipigana sana kuhusiana na wasanii wao. Acha maoni yako hapo chini na mimi nitapita nayo.